Ni kama Kisumu. Mr. Speaker, nitaongelea mada, sitaongea nje ya mada. Kwanza naanza na cyber crime. Hii cyber crime, Mr. Speaker, hii kitu ikipitishwa, kitu ya kwanza nadhani kama tutakuwa na freedom ya hii bunge kwanza.
Oria kuchia kinyume
Hii freedom ya hii bunge itaenda.
nende mjukuu
Juu itakuwa inafika ile mahali ukisema tu kitu kidogo hivi, kama huwezi support serikali utakujiwa. So hii cyber crime kwa hizo vitu zote yenye William Samoei Ruto alisign, mimi hii ndio kitu naona itaniumiza kama mimi. Juu ikisainiwa ipitishwe, niko sure hata one week siwezi maliza hapa nje. Nitakuwa huko ndani. So hii cyber crime William Samoei Ruto ukiipitisha, kitu ya kwanza pia jua wewe hautakuwa president milele. Kuna wenye wanatafuta hii president. Mtu ya kwanza ni Fred Matiang'i. Unadhani Matiang'i akikuwa president na hii cyber crime ipitishwe, uko safe? Kama ile ilikuwa interior security tu na kuwa kitu yeyote, na akibweka sauti yako unasikia wewe unaiba mtihani akiwa na CS ya education. Cyber crime itaumiza watu wengi. Juu Fred Matiang'i akiwa president, wewe ukuje utuzi Matiang'i kwa hii kamera, Matiang'i anaweza tuma kichwa yako. So hii cyber crime William Samoei Ruto ukipitisha, jua wewe pia itakuumiza. Hii kitu si ati si peke yetu itatuumiza, wewe pia hii kitu inaweza kuumiza. So naomba Wakenya, tafadhali usifurahishe kama vitu kama hizi zinapitishwa, juu wewe mwenyewe pia uko hapo, hii kitu itakuumiza. Hii freedom, uko na simu yako, unashika simu, ukishika video una post, utashtukia unakujiwa hadi mali huko. So kwa hizo vitu za William Samoei Ruto ilipitisha, Mr. Speaker, mimi na hiyo kwa cyber crime, mimi napinga hiyo kitu 100%. Hiyo kitu itatuumiza. Nikiingilia kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ya kwanza tulisema, tuliambia William Samoei Ruto alifanya kitu ya maana kutusaidia kwa matanga ya Raila Amolo Odinga. Na kwa Raila Amolo Odinga ilikuwa very organized. MCA wako wanaongea, wewe ulikuwa unakaa kwa kiti ya 250 huko, tent ya 250 huko. MPs, yani ilikuwa organized venye matanga ilikuwa. Kama Ruto amefanya kitu mzuri, mimi naye nasemanga hapo Ruto alifanya 100% kwa Wajaluo. Hawa wageni wote tungelisha. Penye mtu amefanya kitu ya maana, rudisha mkono. Lakini tulishamrudishia mkono 2022. Coming 2027 tunaomba turudishe mkono ya kupeleka nyumbani sasa. Hii kuzika Raila Amolo Odinga tulishamuunga mkono ya hii 2022. Na sasa hivi tuko kwa serikali yake na tunamsaidia kufanya kazi na tumumpingi. Watu wako hapo. Lakini coming 2022, 2027 pia turudishe mkono, tukae pamoja, tupige kura ya kumrudisha mkono apende wapi? Nyumbani. Nasikia? Juu huwezi kuwa William Samoei Ruto atasimama 2027 na hata yeye mwenyewe ajue atasimama na chama gani. Anakuwa huko anasema, si unajua tulianza ODM kitambo. Juu anaona UDA ishapiga wall. Wetangula pia kuna ile yake pale kando, kila mtu akona yake, option amebaki nayo ni ODM. Bwana, ukishatoka kwa ODM rais, enda penye unaenda, tafuta chama yako. Wewe ni rais, uko na haki ya kutengeneza chama yako, uko na nguvu ya kutengeneza chama yako. Usirudi hii ODM kuharibu wewe ODM. Na ukitaka kujua William Samoei Ruto anaenda nyumbani, leo hii yenye tunaongea hapa, William Samoei Ruto ameona maneno ni magumu.
Ukienda uende kabisa.
Leo hii yenye tunaongea hapa, William Samoei Ruto ameona ODM ishakuwa ngumu na serikali imekuwa ngumu. Amechagua mtoto wa Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga, anataka kumpea CS. Juu William Samoei Ruto amejua anaenda nyumbani. Mtoto wa Raila Amolo Odinga, Winnie Odinga, amechaguliwa sasa hivi anapewa nini? CS. Mbona? Gideon Moi. Gideon Moi. Mbona sasa hivi ameona Gideon Moi sasa hivi anaweza kuwa CS? Huyu William Samoei Ruto ni kijana wa tribalism sana. Sasa hivi ameona Gideon Moi anataka kutoka Senate amweke CS. Kwani kitambo Gideon Moi hakuanga? Si alikuwa? Kitambo si Winnie alikuwa? Mbona sasa hivi ndio sasa amweke kwa serikali juu ameenda anaenda nyumbani? Winnie Odinga pia si mjinga. Unampea kazi ndio usimame president ya chama ya ODM. Chama ya ODM iko na watu wake. Na Mr. Speaker, mimi nikiongeza, hii chama ya ODM watu wetu. Chama ya ODM imeshikwa na Sifuna, chama ya ODM imeshikwa na Babu Owino. Na Raila Amolo Odinga kufukuza hao watu wakati alikuwa kwa serikali. Mkifanya mistake, mtoe leo hii mfanye mistake. Mtoe Sifuna kwa ODM, mtoe Babu Owino kwa ODM. ODM itabaki ya Wajaluo peke yao.
Si wadanganyi. Leo hii Sifuna fukuzwe. Babu Owino pia atolewe, au ndio wenye kuna nguvu kwa hiyo chama. Hii chama ya ODM itabaki yenu ya Wajaluo peke yenu. Itakuwa door to door. Hii chama ya ODM haitasikika Uluyani. Haitasikika Uluyani. Juu sasa hii Waluya wamekuwa werevu. Sasa hii leo hii Waluya wamekuwa werevu.
Wacha nikurekebishe kidogo kama spika wa bunge. Tafadhali ongelea mada. Unajua pia hata spika mwenyewe ako na chama yake ambayo ni ODM. Asante.
Asante sana Mr. Speaker. Sitakupinga, nimekubali. Ilikuwa tu pressure kidogo.
Haina shida.
So watu wetu wa Nyanza, mimi sina ubaya. Baba Raila Amolo Odinga alifanya vitu mingi na watu wanaona hadi leo hii. Freedom of speech tuko nayo leo hii. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mtu wa maona, unaweza mfanyia mabaya sahihi. Hata huyu gavana mwenye alimtusi juzi, angetafuta huyo gavana wakunywe na yeye chai. Roho ya Raila Amolo Odinga inafanana na roho yangu. Watu wengi wamenitusi hapa na waachanga. Mimi ni kama Raila Amolo Odinga. Sina ubaya na mtu, hata hii Jacaranda mnajua. So, watu wetu, mimi sitaongelea Kingpin. Lakini hii kitu ni sera. Mimi sina ubaya na sina kugusa maneno ya Kingpin. Lakini wakati ikifika, mnikumbuke, mimi pia niko hapa kwa Kingpin. Sijaongelea Kingpin, mimi nimesema tu mnikumbuke, niko kwa hii list.
Maliza, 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 maliza. Sekunde 3.
So, Mr. Speaker, mimi naomba nikiambia watu wetu wa Nyanza tukue na amani. Sasa hii ni wakati wa amani, tunaomboleza baba yetu Raila Amolo Odinga. Bado tusiwe na furaha sana, lakini coming 2027 tukitoa mtu mmoja, mimi pia nitakuwa pale juu, nitakuja niwapee kazi. Naona vijana wameparara hapa, hawana kazi moja moja hapa.